Ni Jumamosi ya tarehe 23 ya mwezi wa 11 mwaka 2019. Karibu mtazamaji, nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo tuna habari nyingi hapa ambazo tuko nazo, na tuanze na habari kwenye gazeti la Nipashe. Sisahau kwamba hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba na Nipashe. Gazeti la kwanza ambalo tunaanza nalo wenyewe anaandika asimulia alivyotaka kuwakimbia mapacha wanne njiti hospitalini, adaiwa kuficha kadi 23 za ATM sehemu za siri. Hii inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa pili. Polisi wasema alikuwa akizitumia kufanyia wizi wa kimafia baada ya kuwatapeli wastaafu. Lakini madaktari watatu wafariki wakitokea mafunzoni KCMC. Rais aonya utapeli wa fidia. Simba Ruvu Shooting ni vita. Upande wa nyuma wanaandika Simba Ruvu Shooting ni vita, lakini Yanga ni mchaka mchaka, Simba yashushwa kileleni. Molinga, Siboma na Balinya wafanya ukweli, huku Kagera Sugar na sasa ikikalia usukani. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tuko na gazeti pia la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wao wanaandika mwingine ajitosa kesi ya ukomo wa urais, aomba kuunganishwa na mkulima. Lakini Magufuli aanza rasmi ukazi Dodoma na miradi ya shilingi bilioni 52 makao makuu hii. Na wiki mbaya kwa wataalamu wa afya, watano wafa kwenye ajali, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Upande wa nyuma wanaandika Yanga raha tupu, Kagera ni noma, kocha Aussems atikisa kambi ya Simba, Kili Queens kanyaga twende fainali CECAFA. Upande wa mbele ni huu kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika Magufuli ataja sifa za viongozi wazuri. Ukurasa wa pili umeandika habari hii kwa undani. Apania Dodoma kuwa jiji la mfano, Magufuli huyu. Lakini kanuni kubadilishwa kuondoa ubaguzi CCM na upinzani bungeni, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Kasi ya Yanga inatisha. Na Moi kujenga maabara ya kisasa upasuaji wa ubongo. Upande wa nyuma unaandika kasi ya Yanga inatisha, Kili Queens kuikabili Uganda kiaina. Leo Mkwasa asikitishwa na Molinga, TID ataja wasanii wabovu. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuna gazeti pia la Mtanzania wa Fikra ya Kinifu, wao wanaandika Moi kuanza kufanya upasuaji wa mishipa ya damu kichwani bila kufungua fuvu, ukurasa 3 umeandika hivyo. JPM awashtukia wanaomlilia, asema amepata taarifa wanamdanganya, asema serikali haina fedha za kugawa bure, asema anajiandaa kuteta na polisi wa chini, alipa soko jina la Ndugai. Utata waliomchukulia fomu Mbowe kugombea uenyekiti ya waibuka, ukurasa pili umeandika hivyo. Binti kinara wa kuibia wazee ATM mikononi mwa uchunguzi wa makachero, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Upande wa nyuma unaandika Yanga mwendo ule ule, Kagera Sugar nayo haishikiki, yaigonga Lipuli na kukamata uongozi VPL. Upande wa mbele ni kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tuko na gazeti pia la Uhuru ukweli daima, wanaandika JPM aonya vigogo polisi kuagiza mwachie huyo. Lakini wanamgambo wawili wafa maji baada ya kupewa adhabu kutumbukia kwenye dimbwi. Daktari akamatwa chooni, tuhuma nzito ya rushwa ngono kwa mjamzito. Hatma ya Aussems kwa Msauzi. Upande wa nyuma wanaandika hatma ya Aussems kwa Msauzi, bodi kupitia uchunguzi wa mambo mbalimbali akiwemo kocha. Yanga yawapigisha kwata maafande, nusu fainali ya kibabe CECAFA leo. Shime atamba kuendeleza dozi. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Tuko na gazeti pia la Mwanaspoti, gazeti ambalo linajinasibu kukata kiu ya kimichezo na burudani ya wasomaji wake. Inaandika Aussems awaaga mastaa Msimbazi, awachomoa ajibu Mkude kikosini. Lakini Yanga kumenoga, waleteni hao Simba. Mkwasa azidi kutakata, nyota wavuna noti, watu wamenuna. Kagera noma na Mungo yapigwa, Kili Queens wachapeni fasta Waganda. Mourinho kurusha karata ya kibabe EPL. Bwana nyuma anaandika kama Zari, Mourinho kulamba pound milioni 2 top 4. Upande mbele ni kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tuko na gazeti pia la Risasi, wanaandika mke wa Rayvanny afungukia ndoa yake, lakini 40 ya mtoto Mama D Tanasha watofautiana. Vikoba vyazidi kuwa kaa la moto. Upande wa nyuma unaandika sinema ya Bitoke Mlela ya noga, Njemba aibuka amdai Mlela mke wake, Wakonta avunja ukimya. Upande wa mbele Ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Risasi. Gazeti la Risasi linakamilishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, nakukumbusha tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kokote kwa jina la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nikutakia weekend njema.